Na mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mama Dangote kama Mama Dangote, mama Mzachema, mama wa Diamond Platnumz, mama wa Esma Platnumz, mama wa Romy Jons. Bwana, huyu mama ana vyeo kama vyote. Sasa bwana, habari kabambe ni kwamba wengi wanajiuliza kwa nini Mama Dangote hataki Zuchu awe karibu na Simba. Na kwa nini Mama Dangote anamzimia data Zuchu? Na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Mama Dangote amepatwa na nini mpaka amekuwa na roho fulani hivi ya kumkazia Zuchu. Maskini ya Mungu, Zuchu alikuwa anatamani zaidi kuwa karibu na Simba, lakini sasa bwana, maoni lakini pia na matakwa ya familia ni kwamba hawamtaki Zuchu. Sasa unaambiwa bwana, katika siku za nyuma ni kwamba Simba aliambiwa kwamba inabidi amuoe Tanasha, lakini mwisho wa siku wakazinguana. Na Mama Dangote alimwambia kwamba Diamond, kwa sasa hivi inabidi utulie. Tulia, umepata mke, tulia naye. Mapepe mapepe achana nayo. Sasa inaonekana Diamond ni kwamba bado hajamaliza, kwa hiyo bado anatafuta mke wa kumuoa. Kwa hiyo kumbe Mama Dangote aliona Diamond akikaa na Tanasha, basi huyu ndiye atakayekuwa mke wa Simba. Sasa kilichotokea pale Mlimani City bwana, unaweza ukacheka, lakini sio kitu cha kucheka kwa sababu Zuchu anapitia katika kipindi kigumu sana, na nilishawahi kusema hapa kwamba Zuchu bwana na Mama Dangote ni kwamba bwana hapa kaliki. Yani ni kwamba humo ndani kuna vita baridi ambayo inaendelea. Yani hiyo ni kimya kimya, mtu anapigwa huku bila kutoa sauti. Yani kwamba unafinywa lakini unaambiwa usipige kelele. Sasa Mama Dangote bwana alimzimia data Zuchu pale Mlimani City. Nikisema kuzima data maana yake ni kwamba alimkaushia, na alimkaushia mbele ya umati. Hicho kitu kilionekana kabisa kwamba kuwa ni dharau sana kwa Zuchu. Kwa sababu alivyomaliza tu muziki na Mama Dangote hapo hapo akaingia ndani. Na hiyo yote tu ni kumnyong'onyesha Zuchu. Mtoto wa Khadija Kopa, ni kwamba aweze kujisikia vibaya, au sio? Na aone dunia chungu. Hiyo ndio kitu ambacho Mama Dangote anachokitaka, ili tu ile azma yake ya muda mrefu ni kwamba kutamani kuona Diamond akimuoa Tanasha. Jamani, nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Sasa ni kwamba Mama Dangote aliingia Mlimani City baada ya performance ya Zuchu, na alivyoingia Mlimani City ni kwamba Zuchu ni kama design alimsalimia Mama Dangote, au sio? Na Mama Dangote ni kama aliuchuna. Alivyochuna basi unaambiwa kwamba Zuchu bwana alitamani kukimbia kwa sababu aliona kwamba hapa kaliki. Kwa nini Mama Dangote amenifanyia hivi? Na unakumbuka kabisa kwamba ilikuwa ni siku ya Superwoman, na wengi walifika pale, viongozi wakubwa akiwemo speaker wa bunge la Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Speaker Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni mbunge wa Mbeya. Haya, hayo mengine nimekuongezea tu mpenzi mtazamaji wangu. Sasa bwana, Mama Dangote ni kwamba ukisikia mtu kupigwa matukio unaelewa nini? Sasa ukisikia mtu kupigwa matukio ni kwamba Mama Dangote anataka kile anachokitaka kiweze kutimia. Cha kwanza, Mama Dangote anatamani kuona kwamba Diamond na Tanasha wanakuwa pamoja. Kwa sababu yeye fahari yake ni kuona mjukuu, na kama unavyojua Zuchu aliingia pale kama msanii, na kama unafuatilia vizuri basi nakusaidia tu ambaye hujafuatilia ni kwamba katika interview aliyofanyiwa Esma Platnumz kuhusiana na Alia na pengine na Zuchu pamoja na Diamond, katika ile interview Esma Platnumz alisema kwamba Zuchu ni mfanyakazi tu pale. Zuchu ni mfanyakazi. Kwa hiyo kumtaja Zuchu kama mfanyakazi maana yake ni kwamba ameenda kuwafanyia kazi. Kwamba anaimba, mwisho wa siku katika mapato basi yanaenda kwa familia. Kwa hiyo sasa ni kwamba mipaka isizidi pale. Mipaka ya Zuchu iwe tu kama kitu kilichomleta pale. Kwa hiyo hayo mengine anasema hafahamu, lakini unaambiwa kwamba humu ndani kuna bonge moja la fukuto kubwa la ugomvi, na unaambiwa kabisa kwamba Zuchu amevuka mipaka.
na amegusa sehemu ambayo alikuwa anahisi pengine ingeweza kuisha juu juu, lakini sasa vita imehamia kwenye familia. Ni kwamba sasa hivi mziki atauona mchungu, na unaambiwa kwamba Zuchu sasa hivi anaishi kama digidigi kwa sababu kama anaanza kupata hizi mishi ambazo anafanya Mama Dangote, visirani, kutosalimiana, hamuongeleshi chochote, anamuona kama mtu wa kawaida tu anayemuona hapa na hapo. Kwa ni kitu ambacho Zuchu kinamuumiza sana roho, na inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hajamkubali Zuchu. Kwa hiyo hakuna maelewano mazuri hapo. Kwa hiyo anatamani hata kuondoka, lakini management inamwambia bwana, huyo ambaye unayemuona huko ndani huwezi kukimbia. Yani ni sawasawa mtu kutaka kutoroka kwenu wakati unajua kabisa kwamba mzazi wako ndiye aliyekuzaa. Sasa utakimbia sawa, lakini bado atabaki kuwa baba au atabaki kuwa mama. Kwa hiyo Zuchu hawezi kuondoka kwa sababu Mama Dangote atabaki kuwa ni bosi wake, na hata kama akiondoka basi ajue kabisa kwamba inabidi avunje mkataba na WCB Wasafi. Kwa hiyo hiyo inaweza kawa ni bonge moja la ugomvi ambao pia Zuchu hajawahi kuexperience. Na ubaya zaidi, maskini ya Mungu, Zuchu ndo msanii ambaye sasa hivi ndio wa pekee ambaye pale WCB anafanya vizuri, pamoja na Queen Darleen, lakini Queen Darleen sasa hivi tunaona kidogo mziki kama amestop kidogo, lakini Zuchu ndo msanii ambaye tunaona bado anaendelea na game pale WCB Wasafi. Kakutana na rungu zito la familia. Familia inamtaka aimbe mziki, yeye kaingia kwenye mapenzi na Diamond. Hapo ndo kitu ambacho Zuchu anaona dunia ni ngumu. Na asikwambie mtu, mziki hautaki stress, mziki hautaki kashikashi, mziki hautaki vita, mziki unahitaji hisia. Na katika hili inasemekana kwamba Zuchu pengine anaweza akaunda wimbo, akatunga wimbo, na wimbo huo pengine ni mahususi kwa yale magumu aliyopitia. Sasa unaambiwa kwamba bwana wahenga bwana walimuonya Zuchu bwana kuwa makini na unachokifanya, kwa sababu Tanasha wakati anaondoka alisema kwamba hatokuja kukanyaga tena, kwa sababu aliyoyaona Mungu shahidi na yeye mwenyewe nafsi yake ni shahidi, kwa sababu amevumilia mengi, na alisema kabisa kwamba akifika huko basi atafanya mziki wake na wala hatojihusisha tena katika familia hiyo, na mpaka akaweza kuimba nyimbo ya Sawa akiwa na mwanaye kwamba yuko sawa kabisa na mtoto wake na wala hana tatizo lolote. Ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha kuwa strong mpaka leo na kutoyapa kipaumbele mambo ambayo yako nyuma ya pazia. Sasa huyu Zuchu sasa hivi aliingia maskini kama mwanamuziki, lakini ameingia katika mahusiano na Diamond, kitu ambacho ni kosa kubwa sana mpaka Mama Dangote aridhie. Inakuwaje hapo chini? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.